We, siku hizi dunia ina mambo. Siku hizi dunia ina mambo. Na hii dunia by the way inaenda vile inaenda, ama tuseme inaenda vile inakuja.
Yes.
Unaelewa, inaenda vile inaenda ama inaenda vile inakuja, let me tell you. So this story is about mwanamke Munai ambaye walichumbiana. What did you do there? Alichumbiana na dada.
Yes.
So walipochumbiana na huu dada, wakapendana of course, and to that extent, baada ya kupendana ndugu yangu, wakaamua kuingia katika mahusiano ya ndoa. Unaelewa?
Yes.
Na baada ya kuelewana kuingia katika mahusiano ya ndoa, rafiki, ni kuwa hata jamaa mwenyewe hakuwa tina uwezo wakati huo Munai. Mahari ambayo dada alilipiwa, dada ndiye alitoa.
Yes.
Yes.
Mahari ni dada alitoa.
Dada alitoa pesa akampa mume, akaenda kumlipia yeye mahari.
Hapo. What a wife.
Haya, posa ikakubalika.
Yes.
Ikafika sasa ni mpangilio mama, mipangilio ya harusi. Dada akatoa pesa, harusi ikafanyika.
Yes. Ya mahari ametoa, ya harusi.
Ya harusi pia akagharamika hata harusi yake.
Wow.
Sasa amekuja kugundua kuwa huyu mume ako na mpango wa kando. Sasa mahali imefika, yeye mwenyewe anasikia yani ni kama atajitia kitanzi Munai.
Mwana
Anasema kwamba vile amesacrifice hata mahari alijitolea, hata harusi alijitolea pesa. Na this guy now anacheza nje ni kama Ronaldo. Yes.
Kama JJ Okocha namba 6.
Kama
Unajua Tina mwanaume atamfanyie nini? Umtolee pesa ya mahari, utoe pesa ya harusi, umvishe,
umulishe mnini.
umlishe, umpeleke sauna.
Yes.
Unasikiza? Mwanaume ni yule ule Tina.
Wasema kwamba kunguru hafugiki.
Kunguru anafugika, lakini mwanaume kuna watu wanafuga kunguru.
Hapana, kunguru hafugiki. Hakuna mtu anafuga. Yule anafuga kunguru mnaye ni mchawi.
Hapana, kuna jamaa hata kuna mwewe.
Kunguru mwanangu hafugiki hata na mwewe. Mwewe is an exotic bird.
Yes.
Yes.
Ule mtu Tina, mtu kama ni wa hiyo design, hata ufanye nini? Unasikiza Tina?
Ongea tu lugha peupe, usifiche.
Kama wewe ni mtu wa kuhanya Tina, hata ufanyiwe nini Tina utahanya. Tumejaribu kufanywa vitu ngapi sisi Tina? Na bado mtu arudi nyuma. Unajipata tu kwa hapo.
Umesema kahaba ni kahaba.
Si ati kahaba ni kahaba, nani amtaja kahaba? Ai.
Usifiche mambo mengine.
Kukuwa na mpango wa kando inamaanisha ati wewe ni kahaba.
Ni maana nini?
Bora kuna mpango wa kando mmoja, huyo ni mtu Tina wa kawaida. Lakini kuna yule sasa ako nao, huyo sasa utamuita jina kama hiyo. Lakini huyu atamfanyie nini? Umnunulie gari Tina, umpeleke Panama, umpeleke Olympic.